Maana nilisikia ile anavyo katika kile kiuno kama Diamond naye kapagawa sikufichi. Mpaka hadi Zari anamsahau kweli au Mobeto au Masabeto.
Tena
Wote jamani, nakwambia hivi hadi Tanasha jamani. Sengine atakuwa. Sengine Diamond atakuwa.
sasa rafiki yangu Zuchu ana uzuri gani kuliko hao uliowataja?
Huwezi kujua mahaba ya Kizanzibari. Mahaba ya Kizanzibari.
Acha masia.
Mahaba ya Kizanzibari. Ogopa sana. Mama alikuwa anaimba taarabu. Khadija Kopa umuone akifanyia huo huo wanakuambia hata kija kitoto mimi nalea tu. Msiseme si wasema nini vile? Hivi ukitaka kulewa nasema nini ukitaka ile kulelewa lelewa ile. Khadija Kopa usiona akifanyia hivi na mtoto naye usiona kiuno kiuno kweli.
Khadija Kopa.
Uone mtoto mwenyewe naye ana kiuno kama mama yake vile.
Kama cha Khadija Kopa.
Khadija Kopa anajua mtoto ni fundi, ndio maana Diamond kapagawa mahaba Zanzibar ushaambiwa kila kitu. Sasa tusubiri sengine kuna harusi itakuja huko. Hatuwezi kujua ndoa yao. Maana tulisikia ile Mlimani City tukaja wa vijana wamekaa wamelipia vingamuzi kumbe wa hamna kitu. Si unakumbuka?
Sasa mbona imekuwa shida hivi, inakuwaje viuno hadharani wanajirekodi?
Sasa hapo Diamond ana makosa. Mimi nasema
Sema Zuchu ana makosa. Leo mbona unabadilisha baadaye?
leo mimi sio kubadilisha naye. Mimi ninachoomba Diamond tuombe radhi tu. Mimi naomba radhi, akaombe, aombe radhi, hata msamaha aombe. Jamani nimeteleza, naomba mnisamehe. Kusamehe kitu kidogo sana. Tu aombe tu radhi tu basi. Aombe radhi. Na Zuchu na yeye aombe radhi basi.
Iishe.
Aishe tu muziki uendelee kama kawaida.
Sasa aendelee kuendelea naye kimapenzi au aache mapenzi afanye muziki?
Aombe msamaha, aendelee kufanya muziki kama kawaida tu basi.
Yaani akishaomba msamaha Zuchu aendelee kuwa mpenzi wake au awe msanii wake aache mapenzi?
Awe msanii kama kawaida tu, aendelee tu basi.
Tayari kashapita usanii.
Sasa hapo watajua na wenyewe. Watajuana wenyewe. Kama ndio hiyo imefika hivi, basi tusubiri ndoa, muziki ndio unaharibika kibongo bongo. Muziki unaharibika.
Kwa Diamond na Zuchu wanauharibu muziki wa Bongo.
Muziki watakuwa muziki unaharibu. Sasa itakuwaje utembee na bosi wako? Hivi mimi kama Kabaiza, ni handsome. Muona kwanza sukari yao. Hivi kuna mtu anatafuta sura kama hii hajaipata. Kuna mtu anatafuta sura kama hii hajaipata. Mimi ni mzuri, sio kama najitangaza, ni handsome. Ni handsome. Kuna mtu anaenda kutengeneza hadi sura, anatengeneza mdomo eti China. Anatengeneza shape.
Ili tu afanane na Kabaiza.
Kawa eti unaenda kutengeneza mdomo. Wewe kama una domo kama chapati, endelea hilo hilo. Umeona? Mungu alichokuumba usitengeneze mdomo ukatengeneze tuwe mwembamba, si nini nini nini. Ya nini? Mwisho wake utapata kansa. Alright. Mtu anafika na kwete anajichubua atakaye mweupe awe kama kaka mzungu. Wewe umekuwa mweusi kakupa black black white. Sisi unajua Afrika ngozi kuwa mweusi ndio sana. Ulaya wanapenda watu tu by black. Lakini wewe unakuwa mweupe wote unaenda Ulaya, mzungu atakuelewa kweli? Sasa atakuona nini haya mambo gani? Umeona? Tujaribu tubadilike.
Jaribu
Tubadilike tuwe wale wale watu wa asili. Mimi ushaona jichubua? Ushaona mimi na tattoo? Ushaona mimi nimetoboa masikio? Mwanaume kutoboa masikio au akapiga tattoo.
Sasa Diamond katoboa pua.
Hata kama atatoboa, siku ya kufa ndo utajua mbingu inasemaje. Siku ya kufa Mwenyezi Mungu ndo adhabu zako chini ndo utajua. Utaulizwa ulienda kufanya nini?
Kwaje mbona mnatoboa pua?
Mimi siwezi kutoboa pua. Siwezi nikatoboa pua. Kama mimi mtoto wa kiume, siwezi nikatoboa pua.
Kwa
Mimi ni Muhaya. Muhaya lini akatoboa masikio? Muhaya lini akapiga tattoo? Utakuwa ni uchizi, ni ujinga. Ukiona mwanamke amepiga tattoo, sio mwanamke huyo. Ni jambazi, jizi hilo.
Jambazi.
Ni jizi. Kwa hiyo mwanamke anaangalia hivi kabisa na kuote nimempiga tattoo. Wewe ni kibaka kwanza. Ni kibaka. Tattoo inakusaidia nini? Wewe ulipozaliwa na mama yako au alisemaje mwanangu namzaa namweka tattoo? Si kuna madokta pale wanapiga sindano. Wewe kama umezaliwa kaa vile vile. Ni tattoo inakusaidia nini? Mwisho wake kansa. Mwingine anakuambia pia tattoo unapendeza, tattoo unapendeza wapi? Tattoo ilikuwa inapigwa na mabaria bwana. Wale wenye meli wanaenda mbele kwenye meli mikubwa ile. Sasa vitu tattoo imechua hadi kwenye koromeo, hadi humu, kwenye vitu, hadi kwenye matako, kwenye mapaja. Serikali ime matatu ingepaswa ya wafungiwe kwanza, puzi ni ujinga ule.
Diamond na Harmonize au unawasema?
Mimi bwana tattoo mimi na tattoo tofauti. Haziendani nao vitu.
Mbona tuje pale Konde Gang. Konde Gang bwana ikavunjika. Wasanii wakaondoka.
Chidi, Kili, Country Boy, Angela. Eh?